Mchana huu tunaambiwa takribani wanafunzi 20 wa vyuo vikuu nchini Nigeria wametekwa. Msemaji wa jeshi la polisi katika eneo la Buenule Enene amesema siku ya jana kwamba wanafunzi hao walikuwa wakielekea kusini katika nchi hiyo kushiriki mkutano wa wanafunzi wanaosomea udaktari wakati walipovamiwa katika jimbo la Buneli siku ya jana. Amesema shambulio hilo limetokea kando ya barabara ya Bunele, mahali palipojulikana sana kwa utekaji nyara. Wanafunzi waliotekwa ni wa vyuo vikuu vya Maiduguri pamoja na Jos, vyote vya kaskazini mwa Nigeria, na tayari wanafunzi wenzao wamelaani tukio hilo na kuzitaka mamlaka kuwalinda wanafunzi na kuhakikisha wenzao wanaachiliwa huru. Haikubainika mara moja ni kundi gani lililofanya shambulizo hilo au mahali ambapo mateka wamepelekwa, na polisi bado ilikuwa haijasema chochote kuhusiana na juhudi za kuwaokoa. Kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu hicho amesema kwenye taarifa yake kwamba wamesikitishwa sana na kitendo hicho na kutoa wito kwa wanafunzi hao kurudishwa salama. Na tunaambiwa kwamba takribani wanajeshi 15 wameuawa nchini Mali. Karibu wanajeshi 15 wameuawa katika shambulizi linalodaiwa kufanywa na kundi la kigaidi lenye msimamo mkali la Al-Qaeda katika eneo la Mopti nchini Mali. Maafisa watatu katika eneo kulikotokea shambulizi hilo wameliambia shirika la habari la AFP siku ya jana kwamba wanajeshi hao wameuawa katika shambulizi la kushtukiza lililofanywa na kundi hilo linalounga mkono Uislamu. Umoja wa maafisa hao ambaye hakutaka kutambulishwa kutokana na sababu za kiusalama amesema kwamba wanajeshi wengine walijeruhiwa na hawajulikani walipo. Duru za jeshi limeiambia AFP kwamba baadhi ya washambuliaji pia waliuawa. Mali imegubikwa na mashambulizi ya jihadi pamoja na makundi mengine yenye silaha kwa zaidi ya muongo mmoja sasa, na huku mengi ya mashambulizi hayo yakifanywa katikati ya nchi hiyo. Na tunaambiwa WHO wanasema kufunga mipaka hakutazuia virusi vya Mpox kusambaa. Msemaji wa shirika la afya ulimwenguni Tariki amesema kwamba kufunga mipaka hakutazuia kusambaa kwa virusi vya homa ya nyani. Ameiambia DW kwamba uzoefu unaonyesha kwamba kufunga mipaka hakutasaidia kuvizuia virusi hivyo, akiangazia hatua kama hiyo ilipochukuliwa wakati wa janga la COVID-19. Ni badala yake, amesema kinachotakiwa ni kufanyika ni kuhakikisha waathirika wanatambuliwa ili wasiwaambukize wengine na kutoa wito wa upimaji wa mara kwa mara na watu kujichunguza ikiwa wana dalili za maambukizi hayo. Ameyaomba pia mataifa kuimarisha mifumo ya kiafya katika kufuatilia maambukizi ya maradhi hayo. Na wakati huo huo, WHO imesema kwamba zaidi ya watu 300 wamefariki katika mlipuko wa kipindupindu nchini Sudani. Mlipuko huo unafuatia mvua kubwa pamoja na mafuriko yaliyotatiza huduma za afya, kuzusha hatari ya magonjwa mengineyo ya kuambukiza kama vile dengue pamoja na homa ya UTI pamoja na mgongo au penikrisi. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari Geneva, msemaji huyo wa WHO amesema zaidi ya visa 11,000 vya ugonjwa wa kipindupindu vimeripotiwa, lakini huenda idadi hiyo ikawa ni juu zaidi. Tunaona ripoti za vipindupindu, surua, malaria, dengue pamoja na homa ya UTI wa mgongo kutoka katika majimbo kadhaa. Mpaka sasa tuna visa takriban 11,327 vya kipindupindu vilivyoripotiwa kutoka katika majimbo 12 pamoja na vifo 316. Mzozo unaoendelea nchini Sudani kati ya serikali pamoja na kikosi maalum cha RSF kimezidi kutatiza huduma za afya, kuifanya hali ya kibinadamu ambayo tayari ni mbaya kuwa mbaya zaidi. Margaret Harris amesema mfumo wa afya unasambaratika. Kuna uhaba wa dawa pamoja na vifaa vya matibabu, maafisa wa afya na hata pia fedha. Wanakuambia kwamba wahudumu wa afya hawalipwi, hivyo wanajitahidi. Mpenzi mtazamaji, tukaangalia ambayo inaendelea ulimwenguni kwamba tunaambiwa Urusi haina mpango wa mazungumzo ya amani. Balozi wa Ujerumani nchini Urusi amesema Moscow haiko tayari kufanya makubaliano ya amani pamoja na Ukraini.
Balozi huyo amesema hayo alipozungumza na gazeti la Ujerumani. Amesema masharti ambayo Rais Vladimir Putin amekuwa akiyasisitiza kabla ya mazungumzo ambayo ni pamoja na kuitaka Ukraine kuondoka kabisa kwenye maeneo ambayo anaamini wanayadhibiti yanaashiria kabisa kwamba hana mpango wa kujadiliana. Amezungumzia pia mafanikio ya mashambulizi yanayofanywa na vikosi vya Ukraine katika jimbo la Kursk, akisema ni wazi yameipa kiwewe Urusi na hasa kwa kuwa yalikuwa ya kushtukiza. Alipozungumzia mabadilishano makubwa ya wafungwa kati ya Urusi pamoja na mataifa magharibi, balozi huyo amesema kwamba hayakuashiria kuimarika kwa mawasiliano pamoja na Moscow kwa kuwa Putin hakuwa na kingine zaidi ya wasiwasi juu ya kiongozi wake aliyefungwa Ujerumani baada ya kukutwa na hatia ya mauaji. Marekani. Tunaambiwa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ametoa mapendekezo ya kushusha gharama za maisha. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ametangaza msululu wa mapendekezo ya kiuchumi yanayolenga kuwapunguzia Wamarekani wengi gharama za makazi, vyakula pamoja na mahitaji mengine muhimu. Kwenye hotuba yake aliyotoa kwenye jimbo la North Carolina, Harris anayegombea urais kupitia chama cha Demokrati ameahidi kutilia kipaumbele kuliinua kundi la kipato cha kati katika utawala wake. Harris pamoja na mapendekezo yanayolenga kupunguza gharama za vyakula, amependekeza pia msaada wa kifedha kwa wanaonunua nyumba kwa mara ya kwanza na namna ya kuzisaidia familia kwa ujumla. Mapendekezo hayo kwa kiasi kikubwa yanahitaji kuidhinishwa kwa bunge, hatua ambayo hata sio nyepesi katika mazingira ya sasa ya kisiasa. Kule nchini Venezuela tunaambiwa kwamba kiongozi wa upinzani Machado amewahamasisha wafuasi wa upinzani kupigania ukweli. Kiongozi wa upinzani nchini Venezuela Maria Corina Machado amewataka wafuasi wake kuendelea na mapambano wakati wakitarajiwa kufanya maandamano kote nchini Venezuela. Kiongozi wa upinzani nchini Venezuela Maria siku ya jana Ijumaa aliwataka wafuasi wake kuendelea na mapambano wakati hii leo wakitarajia maandamano ya kupinga ushindi wa Rais Nicolas Maduro ambao unakosolewa vikali ndani pamoja na nje ya nchi hiyo. Machado ameitisha maandamano mapya katika miji zaidi ya 300 nchini Venezuela na nje ya nchi hii leo ambayo ameyapa jina la maandamano ya kutetea ukweli. Yeye mwenyewe atashiriki maandamano hayo katika mji mkuu wa Caracas ambako wafuasi wa chama tawala pia wamepanga kukusanyika. Maandamano ya kumpinga Maduro yamesababisha vifo vya watu 25 hadi sasa na zaidi ya watu 2400 wamekamatwa tangu uchaguzi wa Julai 28 uliomrejesha madarakani kiongozi huyo.